Watu sasa wanauliza kwenye mchezo wa kimataifa shirikisho barani Afrika, Simba tutawaona katika uwanja gani? Watatumia uwanja gani? Kama unavyofahamu, umesikia nadhani upande wa pili wenu Yanga walisema watatumia uwanja wa New Amaan Complex ambayo imesemwa kwamba haujakidhi viwango. Simba tuwaone wapi? Chamazi, Benjamin William Mkapa kwenye michuano ya kimataifa.
Viwanja vilivyokidhi vigezo vya CAF kwa hapa Tanzania ni viwili, kwa maana ya Chamazi, Azam Complex pamoja na Benjamin Mkapa. Muda ukifika tutawaambia watu tunatumia uwanja gani ama kiwanja gani kati ya hivyo viwili.
Na turejee kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara ambayo imeshaanza, ameshacheza michezo miwili na mpo kileleni mwa ligi. Wengi wakitazamia kwamba tuna mchezo mliocheza na Fountain Gate, wakisema wamewawin na wanatazamia hamna mlichokifanya, zile ni nguvu za soda. Wengine wakisema mmekaa kwenye nafasi yao, upande wa Yanga ambao wanaanza ligi kesho, mnawapisha nafasi yao katika mechi zao mbili watakazocheza. Kwa uwezo wa kikosi kilivyoonekana, tukuchukulia kwa upande wa shabiki wa klabu ya Simba, mmeridhishwa na hali ya kikosi katika mechi hizi mbili zilizochezwa?
Kila siku tunasema ya kwamba bado hatujafikia standard yetu Simba ambayo tunaitaka, na kama hatujafikia maana yake hatujaridhishwa, na hatujaridhishwa ili tuendelee kufanya kazi zaidi. Kuridhika ni moja kati ya vitu ambavyo vinamsababisha binadamu ashindwe kutimiza malengo yake. Sisi hatujaridhika hata kidogo na performance ya timu yetu, na kwa mantiki hiyo tuna kazi kubwa ya kuendelea kuboresha timu yetu, ya kuendelea kuiongezea nguvu timu yetu na maarifa mbalimbali. Kwa hiyo jukumu letu wakati huo tunaitengeneza timu, lakini tunashinda kila michezo ambao uko mbele yetu. So far tunaridhishwa na matokeo, sio kiwango. Matokeo yanaturidhisha. Kwenye football ukimfunga mtu bao 3 huna budi kuridhika. Ukimfunga mtu bao 4 huna budi kuridhika. Kwa hiyo matokeo yanaturidhisha, lakini kiwango bado hakijaturidhisha. Na kwa mantiki hiyo tunafanya kazi usiku na mchana kuendelea kuboresha kikosi chetu. Na tunaongoza ligi, tuna furaha na hilo, lakini it's very early kuanza kucount hivi sasa, sababu bado safari ni ndefu, lakini jukumu letu ni kushinda kila mchezo unaokuja mbele yetu.
TV3. TV3. Game on.